Mtu wangu ukoaje? Happy New Year to you kama tujapatana mwakani. Natumai huu buheri wa afya unaendelea sambamba. Nimeanza na Kiswahili ambacho ni cha Pemba kule, Pemba Zanzibari, kwa sababu siku ya leo ndege yetu inatua katika uwanja wa ndege wa Pemba sababu ya shughuli ambayo ilikuwa kule Zanzibari. Lakini kabla tuende Zanzibari, niko na mwenzangu hapa na si mgeni.
Ah, mimi si mgeni.
Mmemuonaona.
Mwenyeji, mwenyeji.
Niliwaambia nitapata co-host, nilipata.
I'm here.
Wakumbushe unaitwa
Ah, ni ajeni. Happy New Year. So my name is Emmanuel. Ama unaweza niita Manu Reports. Pale kwa mtandao Manu Reports.
nani? Tujaribu leo tuwepe kizungu.
Sawa, asante, nitajaribu, nitajaribu.
Tujaribu. Okay. Kimaliza 5 minutes tuna nini bash.
Nini hiyo?
Nishasema minutes. 5 minutes tunapiga bash ya Kiswahili.
Sawa sawa, tutapiga bashi Kiswahili.
Okay, acha tuende straight.
Ehe.
Okay, kwa wale ambao wanijui kwa majina natambulika kama Mr. D Africa's number one MC, na kama ni mara yako ya kwanza kufika mahala hapa, bofya kidude kile cha rangi ya red, nyekundu ya subscription pale.
Eh? Na white ni?
White ni nyeupe.
Uko vizuri.
Niko rada. So subscribe.
Ehe.
Road to 1000 subscribers is on.
Na umekimbia, umekimbia.
Tuna race, tunakimbia. Nashukuru sana mtu yeyote yule amekuwa pale akasubscribe.
Eh.
Thank you very much. Na kawe ni mgeni umekaribishwa. Manu, tuko Zanzibar, tuko Pemba kule. Tuko Pemba na
Vijana they were knocked out.
Wacha tuanze na juu ama tuanze na chini? Wacha tuanze kwanza. Zanzibar are the champions. Okay. Kizungu imeingia.
Hiyo tu hivyo tu.
Dakika 5. So Zanzibar walishinda Mapinduzi Cup, of which kwangu sio, it is not news.
Mapinduzi Cup. Is like something that was script.
Ilikuwa obvious. Ilikuwa obvious. Kwangu niliona ikiwa obvious. I don't know about you.
To me, like me after Harambee walitolewa, I was like, sawa basi, wacha yeye tena nao. Tena nao because like they are the one who organized the tournament and I feel like lazima kuna vile watalai side moja yao.
Lakini mimi sikuona, okay, they deserved it. Mi kidogo they deserved it kwa sababu hey, Zanzibar, big shout out to Zanzibar.
They deserved it.
I have my eyes on your team now. Nyinyi ni wabaya. Kwanza finali uliona hizo mabao?
Wabaya?
Zi, wewe uliona mabao walipiga Burkina Faso wewe?
Mi kuongea kweli sikuona hizo mabao.
Hey, kama umeona yale mabao, you know what I'm saying. Zilikuwa mabao hazibembelezwi.
Even Liverpool mabao, mimi hata sikuangalia hiyo game.
Sasa wewe ni wa wapi? Ulichoka tu vile Harambee ilitoka.
Like hawakutufanyia poa anyway.
Haya, tuanze kwa jedwali. Number last, Tanzania. 0 goals. Tanzania ilipeana points kwa kila mtu, ilikuwa customer.
Kila mtu Pati, chukua, chukua, chukua.
Chukua, pokea, pokea. Tanzania with 0 goals na 0 points, eh?
Like sielewi mbona they didn't perform and they have the best, seme Eastern Central Africa nini, like they have the best league.
What?
League.
Hiyo league siko dominated na foreigners.
But
Akina Duke Abuya wako huko.
Jakata, but they have the best league.
Yeah.
They need to bring up local players.
Good thing nilizungumza na Watanzania. Uhali gani mwenzangu? Pale Dar es Salaam kwaendaje? Nilizungumza na Watanzania na walijitetea. Walisema wacha niongee.
Wakasemaje?
So Watanzania, you know when Mapinduzi Cup ilikuwa inaendelea, hii CONCACAF, hii African Champions League ilikuwa inaendelea, whereby Simba na Yanga haziku release any player kuingia kwa the provisional squad.
So that may be
So hiyo team ilikuwa dominated by Young, akina Azam, sijui Fountain Gate, sijui Kilimanjaro, hizo wa team.
Azam, Fountain.
Pole sizijui sana, lakini kwa muda unaokuja nitakuwa nimeivia kwa sababu najua coach wetu Robert Matano ako pale, Fountain Gate, akina Singida. Singida. Mi najua Dodoma Singida ni cool.
But unaona like may feel nini inaitwaje? Yanga na Simba, they have a good reason why they didn't release players.
Yes, so
Because wanacheza nini Champions League. Of course hata mimi siwezi release wachezaji wangu waende wakacheze Mapinduzi Cup.
na Yanga imequalify to the quarters.
Yes, unaona. Imagine wangeenda wa release ma players.
Si kulikuwa na milioni 4 hapo.
Milioni 4?
4.5 M. Yeah.
We like huoni like a bit like kuna disadvantage to the team?
Sasa shida ilikuwa timing ya hiyo Mapinduzi Cup.
Alafu like hiyo tournament ni ile like kale ka kupitisha tu time.
Iko ya kupitisha time. Hii tournament, it was there to, yani, to pave way for CHAN kwa sababu ilikuwa inapigwa Januari, alafu CHAN inaanza.
Ni kama kujipima. Ni kama kujipima like sasa mbona basi ni na niko na kitu important quarter final ya CAF Champions League. Mbona?
Wangepea kuna 4 million, mzee.
4 million yenye utakula hapo.
Hiyo Champions League yuko sure, but pia
Champions League, but as you each level, as each level unapass, pesa inaongezeka, of course.
Oh, chances zako za kupata kitu kanono.
Na plus kuna allowance hapo kushinda hiyo yenye umeenda.
Unapewa 70 bob as a player of the match. Talking of player of the match, walikuwa wanapewa takriban shilingi 500,000 ama nusu milioni ya Tanzania.
Half a million.
Ukipiga 1 plus 1 zako kuconvert hiyo pesa, unakuta ni 26,000.
26 Gs.
Mozzart Bet yetu hapa tu hii kuwa tumeita timu za Uganda. Ukishinda player of the match ulikuwa unapewa ka check ka 100K Na bado wana donate kwa place, kwa academy yenye unataka.
100. Alafu niambie sijui Simba wapeleke wachezaji wao ndio wakashike 26K.
Akapewe 20K enyewe naelewa.
Duka enda akashinde 26K.
Inaeleweka, by the way, inaeleweka kabisa kabisa. Lakini pia hizi tarehe hawa watu waliorganize Mapinduzi Cup pia
Ndio nakwambia nilikuwa kitu ya kupitisha time.
Ai, na kufurahisha ama Zanzibar kuna kitu inaendelea.
Kupitisha time. Na kufurahisha macho. Sawa tu.
Politically speaking, when in the time of Rome, unajua wa Roma, wale Romans wenye walikuwa wanaenda wana take over places, walinyanyasa watu, wakaona kwa sababu watu watupendi na wako against our regime, wakaintroduce sports ya kukeep watu busy. After umeenda umenyanyaswa, jioni unaenda kuona gladiators wakifight, unasahau vile ama hiyo ama Zanzibari mambo iko sawa, mko sawa?
Connect. Kuwa bring together. Mko vizuri? Mko salama?
Chonjo chonjo
Anja. Anyway, by winning that nini, maybe kama yuko salama, by winning that cup imewaleta pamoja.
imeleta mautamu. Ah, very nice.
Yeah.
Aya, hiyo ni number 4. Number 3, Harambee Stars, timu ya baba, timu ya nyumbani, timu ambayo imebarikiwa, timu ambayo ni deadly, timu ambayo before Mapinduzi ianze tulijua ndio inabeba.
Team that was formerly coached. Yeah. But unfortunately tukatolewa.
Kulienda aje? Tuanze na game ya kwanza, tulicheza na Burkina Faso. Fans, mashabiki wanasema tulifungwa bao ya offside.
Ilikuwa offside hiyo. Kuongea ukweli ilikuwa offside.
Hiyo nao siwezi kataa, ilikuwa offside.
Ilikuwa offside hiyo.
Referee, tutakusalimia. Sisi kama Wakenya ni watu tunapenda salamu. Tukijua namba yako ya simu utapokea salamu. Chekwa chekwa kutoka kwa wakereketwa na Kenyans on Twitter, Kenyans on TikTok watafikisha salamu nzuri sana.
KOT hapo.
So hope wata apologize. Okay, tuna nini?
Alafu unaona like walifunga dakika 89, like so
Ilikuwa tu demotivate juu Kenya was leading,
like ili to bring down sana, you know? Yeah, we are leading and tulikuwa tunaona hapa, hii tumechukua, hii imeenda.
imeenda.
Fortunately, woo.
Pigwa tu bao fulani ya dakika za mbaya mbaya, ama nijua kuna VAR.
Fulani hapo hivyo. But najua nilikuwa naangalia linesman alikuwa hakuwa anaendanisha na, ilikuwa ni Hanif ndio alikuwa hapo like the last man, so Hanif alikuwa hata mbele ya Hanif, like hata hakuwa anaona like hiyo line, hakuwa anaiona at all at all.
Hii mambo ya kutegemea mtu to introduce. Tanzania kuna VAR bana. Tanzania kuna VAR.
But sasa unaona hiyo VAR ukiileta
Haikuwa apply hapo.
haitaleta utamu wa ball. Like sasa unaona saizi tumeshapata top, like tumeshapata content ya
Shame on you, Mr. Referee, we don't like what you did.
like hiyo VAR inaleta positivity na negativity.
Yes.
Yeah.
Okay. Haya, namba 2, Burkina Faso.
Ka draw.
Okay, second game tulicheza na Tanzania.
Yeah. Wow.
Kama kawa kama dawa.
Ugam.
Hata wangeleta your best player.
Gam. My best player so far this season.
Kuna watu walikuwa wanasema wa Tanzania. By the way, most of our subscribers ni Tanzanians.
Wow.
Most of our subscribers ni Tanzanians. Asanteni sana.
Asanteni sana.
Walikuwa wanasema kama wangekuwa na au players wa Yanga Kenya inge na Simba The selected wale best, tungeona kivumbi.
Yenye tungelia.
Ukweli?
There's some truth hapo.
Yeah.
There's some truth.
Tungeona mteremko vile tuliona.
There's some truth because like sasa nyinyi mmeleta the best players. Na mnafanyiwa hivyo.
By the way, sisi we brought our best.
Na mnafanyiwa hivyo.
Tulileta top scorer wa ligi yetu.
Na mnafanyiwa hivyo.
Top scorer wa ligi ya Tanzania hakuwa.
Sasa kama TZ wangeleta ni best players.
Sasa hiyo ndio ingekuwa game serious.
Sasa ndio nakwambia, so like mngeti.
Na don't get surprised draw ya CHAN ikitoka. Kuna probability tunaweza wekwa pool moja na TZ. Haiwezi kwa sababu ya where matches zitachezewa.
Nini? Yeah.
Haiwezi ati.
So maybe naweza kutana na hapo kutoka quarters.
So Tanzania
That's if kama tuta qualify ama tutashinda those.
Wewe mimi usikii nilikuwa nishaanza kuambia Tanzania wajikaze wa qualify juu sisi tuta qualify. Wewe unasema that's it kama sisi. So Harambee Stars,
Tuta qualify for the quarters ndio tunaweza wa meet.
Harambee Stars, mjikaze. Tanzania mjikaze, tupatane hata kama niko finali ndio hii beef iishe.
Ama hapo semi.
Tumalizane hapo sasa kwa game serious yenye mshaleta players wenu best, si tulete wetu best. Na good thing about CHAN,
Kenya wako na walileta their best
good thing about CHAN ni ya local league players.
players.
Hakuna kuchukua sijui mtu wapi.
Unajua tunaendea sijui ati unaendea sijui Timothy Olunga.
Olunga na huko, hata Olunga ako nje. Pole ndugu, utapona.
Pole. Yeah.
Maana Tanzania tuliwanyorosha then tukapatana na Zanzibari.
Tukashinda hiyo ya Tanzania. We the host nation.
Furaha iliyoje pale Zanzibari. A 1-0. A 1-0 hiyo iliniuma.
Kumbaufe.
1-0 yani, but ni sawa tu. Wengine wanasema referee alikuwa biased, lakini siku zote tunawakumbusha kwamba mcheza kwao hutuzwa jameni, hutuzwa.
Bias. Hutuzwa.
Huwezi enda kwa wenyewe kuanza kumisbehave. Inakubalika pia. Then they went on wakashinda the final.
The cup. And how do you feel about your red card ya Abud?
Ay. Abud. So Abud Omar, sasa niongelee red card ama niongelee kibari?
Yote, zote.
Tuanze na red card.
Anza kwanza na red card.
Red card. Abud Omar alipokea red card yenye alideserve. Alideserve kupokea hiyo red card, but as a captain pia ni right yake kubonga, ni right yake kucomplain. Yeye ndio ako at least anaruhusiwa kuongea na FIFA direct, yeye ndio wa kutetea na so the fact that alienda kuzuazua, it's natural for na it's allowed kwa
Na FIFA. Yeah. But tunazua na ngumi.
captain. We, nani alirusha ngumi?
Like okay, tulia basi. Umepatiwa kadi, like unajua as a captain unabeba 50 million. Like una represent 50 million.
55.
Okay, 55.
Hawa watu 5 million umewapeleka wapi?
Wako tu bado. So, no diaspora.
Wako nje.
So, umebeba hao 55.
Ehe.
Bro. Najua mi hata like najua ingekuwa for the first time mi ningeelewa.
By the way, ako na attendance.
The first time the guy I'm not like I'm biased against him.
Ni ukweli.
But sikia, the guy game ya Sofapaka
Police.
alipigwa kadi. Like alinyang'anya ya kadi ya referee.
Akachukua card. Alichukua.
Like you got the audacity kuchukua kadi ya referee aje?
Ama anataka kuwa referee.
Bado tena kuna game ya Posta Rangers leta violence in the match. There's a day bado alipigananga na Timothy kwa camp ya Harambee. Akapigwa, akasuspendiwa. Those are three incidents.
Na mi niliona ingine fourth.
The gani hiyo?
Kuna time juzi the last game Kenya Police ilicheza, walikuwa wamepiga clean sheet kadhaa. Matasi akafanya his Kenya one stance.
Akafanya ile kitu. Ehe.
Mistake kidogo juu hiyo it is not normal for Matasi kufungwa bao rahisi hivyo.
Yeah.
Hey,
Not only Matasi, but
hata mimi nikiwa gola.
yeah.
Hey, after hiyo bao imeingia niliona Abud. Hey, alienda kuzushia Matasi man. Alizushia Matasi.
Amewatoa kwa allowance.
Haina shida but ni kama ako na anger issue.
Like you see those are like four. Then ya tano uongezee, umeenda like as a mean expect as a captain, your hands you got the privilege.
Kwanza ni privilege.
representing 55 million Kenyans. Your hands huko nyuma. Talk to the referee as something like someone mwenye hata yako na feelings.
Kiza.
Msikize yako sikize, but usiende kumraisia voice. Two cards within like a minute. You're the captain. You should control your players. Your players are controlling you aje sasa? And you're the most experienced player.
Hey, yo, game ilikuwa physical.
You're the most experienced player. Same thing. Okay, to me, like Kimanzi is one of the best coaches in Kenya. I fully respect him. But together na kina Zico, I fully respect that stuff, that nini.
The best.
But wewe, with the incidents zenye umeona Aboud akifanya, would you take him as a captain?
I can't.
You can't.
Ukweli, kusema kweli siwezi.
And usiniambia, Ati because you've got the experience, so you are the right person to be the leader, the armband.
The armband.
Like, najua it's not all about the experience, it's all about your maturity, the way so and so on. So I feel like hapo akina Kimanzi wali fail. Walitufail, ukweli.
Walitupeana.
Yeah, walitufail. Second thing, also the referee akuwa fair. Like you got the audacity to inua mkono na upige player ngumi.
Ushampea red.
Like
Okay, anaweza sema alikuwa anajiprotect. Alikuwa anatakiwa kweli?
I don't think alikuwa anatakiwa. Hata ni yeye like
Tutakuwekea video hapa. Niko nayo hiyo video ya referee akirusha punch.
Na alishika Aboud nini?
Uniambie. Alimshika wapi?
Alimshika kibare.
Eish.
Alimpiga kibare.
Unapewa red after umepewa chai. Hiyo ni chapati.
Like anyway, like as me na expect FIFA.
Eh? Mpe chapo mbili hapo.
Because nasikia hata itaona ikuwa na the calendar of FIFA.
Of course. That's why ilikuwa inaingiliana na nini za ligi.
So I expect the referee to like the FIFA when they like they go and look at that incident despite what at the same time sitaki enda waangalie because of Aboud anaweza pigwa hapo suspension. But to me kila mtu, but he also deserves it because that was the fourth.
Wakiangalia lazima watamuona.
Tena FKF they've never take that nini issue into their hands to see what Aboud is doing. By kufanya ile ya kwanza, ya pili na ya tatu, ndio like
Huyu kijana aangaliwe.
mbona mnafunga macho? Mbona I'm like huyu boy mi naweza okay, I think maybe if suspension will be the best thing, but wasimng'oe kwa football.
Ai, kwani inaweza fika huko?
Like you bring you never know.
Haiwezi, kuna offenses za kubaniwa.
Anyway, to me akibaniwa it will be okay.
Hizo tu ni mtu suspension kadogo.
Na bado uende uangalie huyo referee. Huyo referee hapana.
Alikuwa
Huyo referee hapana manze. You got the audacity kuinua mkono na unapiga player.
Hiyo bado.
Like you should be controlling the match. As a referee you should be controlling the match. Don't be biased. You know?
Kuwa fair ama just.
Kuwa fair manze.
Okay. Mtazamaji mwenzetu, mtu wangu. Umesikia manze. Mambo yalifanyika pale Mapinduzi Cup. Kunao ambao walifurahi, kunao ambao hawakufurahi, kuna ambao hadi kwa sasa wanasherehekea, kuna wale ambao wanalia, lakini all in all hiyo ndio utamu na hiyo ndio the beauty of football.
The beauty of football.
Hiyo ilikuwa imekataa kutoka. Ningesema urembo, seme tu ni
Lakini singekuwa umefika huko Zanzibar kidogo.
Na Wazanzibari msalimie madada zenu na waambie I hope walitreat Harambee Star players poa.
Suluhu.
Mtu kama Aboud anafaa kuwa alipitia tu mahali masaja hiyo kidevu alikula asirudi na black eye. So shukran sana kwa kutizama video yetu leo. Kiswahili jamani
Kitukuzwe. Kiswahili kitukuzwe.
inabubujika. Kama una watch ama unatizama video hii hadi hapa, tafadhali na uja subscribe, tafadhali subscribe na mambo yatakuwa sambamba. So see you on the next one. My name is Mr. D Africa's number one MC alongside See you in the next one.
Manu Reports Channel. Boom.